Neno vempire sio geni masikioni mwa wengi, hasa wale wafuatiliaji wa filamu mbalimbali, hasa zile za kutisha. Kwa mujibu wa tafiti mbalimbali zilizofanywa na wataalamu wa masuala ya utafiti kutoka chuo kikuu cha Harvard cha Marekani, vempire ni viumbe ambao mpaka sasa inaaminika ni myth au unaweza kusema ni hadithi za kusadikika ambao waliwahi kuwepo kwenye karne ya 17 huko barani Ulaya. Viumbe hawa walisadikiwa kuwa moja ya tishio kubwa sana kwa uhai wa watu kutokana na kunyonya damu za watu na kuzinywa hadi mtu huyo anakufa au na yeye kubadilika kuwa vempire. Kama ambavyo bado inaaminiwa ni viumbe wa kusadikika kwa sababu hakukuwa na ushahidi mkubwa wa uwepo wao, lakini hivi sasa dunia nzima ukitaja neno vempire lazima itajulikana ni kiumbe gani anazungumziwa. Hili linawezekana likawa la ajabu, lakini ukweli ni kuwa huko nchini Uingereza wapenzi wawili wameaminika kuwa na chembechembe za viumbe hawa hatari kutokana na kuwa na tabia kama zao za kunywa damu za watu. Ingawa mpaka sasa hakuna tukio la mauaji lililoripotiwa kuwahi kulifanya, lakini wapenzi hao wanaojulikana kwa majina ya Leah Benningoff na Aro Draven wamekuwa wakinywa damu zao kama chakula chao ambacho wenyewe wanadai ndio uhai wao. Leah anasimulia kwamba alikutana na Aro kwenye mtandao wa kijamii na wakapanga kuonana, na alipomwambia kwamba yeye ni vempire akafurahia na kumwomba mgeuze ili wafanane, na mnukuu, "Kuanzia muda tulionana tu nilijua yeye ndiye, na aliponiambia kuwa yeye ni vempire nilishangazwa na kufurahi. Sikuwahi kuamini kuwa vempire wapo, ingawa nilitumaini sana wapo. Aliponiambia kushia damu itatufanya tuwe karibu zaidi, nilimwomba nibadilishe. Aro akajikata na kiwembe nyuma ya mkono wake na kunipa damu, kisha nikajikata nami nikampa yangu, akanywa. Ghafla nikajisikia nguvu ya ajabu ndani yangu. Ilinichukua siku nzima kubadilika. Ilikuwa ni maajabu, lakini ni nzuri kuliko ngono." Nikimnukuu Leah. Leah aliendelea kusimulia kuwa anapenda sana maisha hayo na kwa sasa anakunywa hadi mara 4 kwa wiki na asipokunywa damu hujihisi mdhaifu. Hata hivyo, wapenzi hao huwa wananunua nguruwe kwa ajili ya kupata damu ya kunywa na pia huwa wanakunywa damu zao wenyewe tu na sio za watu wengine. Familia za wawili hawa zimekubaliana na hali zao baada ya vipingamizi vikubwa kutoka kwa wazazi wa Aro ambao waliweka wazi kuwa walimwasili mtoto huyo alipokuwa na miaka 5. Endelea kubaki nasi ukifuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa habari nyingi mbalimbali zenye kuvutia, nzuri na